Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu.
Wanadamu, nataka niwaambie, wachana kuchanganya moyo wako na dini yako. Mchanganye Yesu na roho yako. Sema amina kama unanielewa. Ukimchanganya Yesu na roho yako, ndipo dini yako itakuja nyuma, itakuwa ya thamani. Usipomchanganya Yesu na roho yako, dini yako haiwezi kukusaidia. Dini yangu haiwezi kukusaidia. Na kutaka roho yako ikutane na Yesu leo. Na wala sio kukutana na Sumbe, kutana na Yesu leo. Utaona kama hilo tatizo utadumu nalo.
Maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Nimemtesa kweli.
Sasa
Hakuna mahali hajakanyaga. Lakini leo ngansha kichuma.
leo naisha
Kama si madhabahu, sijui ningedumu na haya matatizo mpaka lini.
Walawi 19 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Leviticus 19 verse 1 to 2.
Ujumbe wetu unasema iweni watakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Our message is say, be righteous as God is righteous.
Imeandikwa hivi.
It's written like this.
Bwana akanena na Musa akawaambia,
God talked to Moses and told them,
nena na mkutano wote wa wana wa Israeli waambie,
go with all the Israelites and tell them,
mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
you should be righteous as I am righteous.
Mungu anayeponya, Mungu anayeinua watu kutoka kizazi kwenda kizazi,
The God that heals, the God that raises people from one generation to the other,
Mungu anayepigana vita,
the God that fights battles.
yeye ni Mungu mtakatifu aliyeziumba mbingu na nchi
He's a righteous God who created the heaven and earth
na kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo duniani
and the sacrificed his son Jesus Christ to the world,
ili kila aaminiye asipotee awe na uzima wa milele.
so to whoever believed shall not be lost, but to have the eternal life.
Huyo Mungu ni mtakatifu.
That God is righteous.
Pasipo utakatifu, Mungu anakuwa mbali na wanadamu ambao aliwaumba yeye.
Without righteous, God stays far from the human that he created.
Utakatifu ni kuwa na ushirika wako na Mungu.
A righteousness is to have a union with God.
Mungu aliposema ameupenda ulimwengu,
When God, he said he loved the world,
ni moja ya madhihirisho ya kuonyesha tabia ya utakatifu ikoje.
it's one of showing on what the meaning of righteousness.
Watu wengi wanajiuliza maswali, kwa nini Mungu hanisikilizi mimi?
Because many people ask themselves, why God does not listen to me?
Kwa nini Mungu hashughuliki na hili na lile?
Why God is not dealing with this and that?
Ni kwa sababu kama hujawa na utakatifu ndani yako,
Because if you have not the right, you don't have the righteousness,
hawezi kufanya ushirika na wewe.
he can't have union with you.
Na wewe unajua Biblia inasema katika Amos 7 mstari wa 7,
And you know, the Bible say in Amos 7, verse 7,
mstari wa 7 inasema watendaje watu njia moja wasipopatana?
how can two people walk on the same road without agreement?
Kwa hiyo Mungu kwa kuwa ni mtakatifu anamtaka mtu awe mtakatifu ili Mungu aweze kutembea na huyo mwanadamu.
So God, because he is righteous, he wants that person to be righteous so he can walk with him.
Pasipo utakatifu Mungu hawezi kujifunua kwako.
So it means without righteousness, God cannot reveal himself to you.
Hawezi kukulinda.
He cannot protect you.
Hawezi kukupigania dhidi ya maadui.
He cannot fight on your behalf for your enemies.
Ndio maana watu wanateseka.
That's why people are suffering.
Ndio maana watu wanaumizwa na maadui zao.
That's why people are suffering from enemies.
Kwa sababu wamekataa kuwa na utakatifu.
Because they refuse to have the righteousness in them.
Na chanzo cha utakatifu
And the source of righteousness is to have union with God.
ni kufanya ushirika na Mungu. Maana Yesu aliletwa ili ufanyike ushirika kati ya mtu na Mungu.
Because Jesus was brought to have, so human can have union with God.
Sema amina.
Say amen.
Wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
To those who receive him, he gave them the power to be children of God.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Utakatifu ni rahisi.
Righteousness is very easy once you understand the rule of God.
utakapoelewa sheria ya Mungu. Maana anasema wote waliompokea Yesu Kristo
Because he said all that received Jesus Christ, he gave them power
aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
to be children of God.
Ndio wale walipendao jina lake.
Is those that love his name.
Sasa watu wanalipenda jina lake, lakini hawajampokea ndani ya mioyo yao.
So people love his name, but they haven't received him in their hearts.
Hawawezi kuwa watakatifu.
They cannot be righteous.
Unaweza ukaingia nyumba yoyote ya sala,
You can go to any temple of worship.
ukaingia kanisa lolote, lakini nataka nikwambie habari njema.
You can go to any church. But I want to tell you good news.
Kama hujampokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
If you haven't received Jesus as Lord and Savior of your life, you can't be righteous.
hauwezi kuwa mtakatifu. Maana utakatifu haujifanyi kwa nguvu yako.
Because righteous does not come by your own power.
Unafanyika kwa sababu ya kumpokea mtakatifu ndani ya roho yako.
It happened because of receiving the righteous in your heart.
Ukimpokea mtakatifu ndani ya roho yako, yeye ndio anakufanya kuwa mtakatifu,
If you receive the righteous in your heart, he is the one going to make you to be righteous.
kwa sababu anakaa ndani ya roho yako.
Because he lives in your heart.
Sema amina.
Say amen.
Utajiri na heshima anasema viko kwangu.
Wealth and respect is with him, he say.
Tena anasema utajiri udumuo.
And he say the internal wealth.
Sema amina.
Say amen.
Kama kuna watu wengine wanaitwa mafrimaso ndio wanamiliki mali,
And when there is Freemason and they're having wealth, it will turn to be vice versa.
itageuka kuwa vice versa. Kanisa ndio litamiliki mali duniani.
Is the church will get the wealth in the world.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mtakatifu anatembea na watakatifu wake duniani.
Because the righteous walk with his righteous in the world.
Na Mungu anapotembea duniani, nakwambia mapepo na mafrimaso ni watakimbia na wachawi wao.
And the ones God is walking in the world, the demons of Freemason will run away.
Wanakimbia, hawatamiliki anga lako.
They will run, they won't get a hold of your heavens.
Hawatamiliki anga lako, hawatamiliki afya yako.
They won't get hold of your heavens, they won't get hold of your health.
Kama hawatamiliki afya yako, hawezi kuwa na nguvu juu ya kifo kwa maisha yako.
They won't get off of your health. They can't have power in death over you.
Bali uzima utakuwa na nguvu ndani yako.
But life will have power in you.
Na utakaa duniani ukiwa na furaha.
And you live happily.
Utamshangilia Mungu, utamwambia asante kwa kuniweka duniani.
You praise God and tell him, thank you for putting me in this world.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
nainua vipawa vya watu wako walioumizwa mioyo yao.
I bring these gifts for these people that have been hurt.
Ninaomba ushuke e Bwana,
I ask you to come down, O Lord,
na kila mtu aliye na jeraha ndani ya moyo wake.
and everyone that has a wound in their hearts.
Wengine wameumizwa na watu wa karibu,
Other people have been hurt with very close people.
wengine wameumizwa kwa magonjwa,
Other people are hurt because of their diseases.
wengine wana vifungo vya ndani kwa ndani.
Others are bound within.
Ninakusihi Bwana, ufungue mbingu kwa ajili yao,
I ask you, God, open heavens for them.
waponye majeraha yao ya ndani
Heal their hearts completely, their wounds in their hearts
waliopitishwa muda mrefu,
that they've been through for a long time.
na kisha rejesha vipawa vyao, rejesha uzuri wako ndani yao
And then bring back all their gifts. Bring back your love within them.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nguvu yoyote iliyokushikilia kipawa chako,
Any type of power that has been held your gift,
nguvu yoyote iliyoinuka kukuumiza moyo wako,
any type of power that has rised to hurt your heart,
wakakunyang'anya kibali chako,
and they took away your favor.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
In Jesus Christ's name, the living God,
ninakuamuru adui shetani na mawakala wako,
I command you, devil, and your agents.
huna mamlaka tena juu ya wana wa Mungu.
You have no authority on any of these God's children.
Ghadhabu ulizoziweka ndani yao
All the torment that you have left in their hearts, I command it out to leave.
naziamuru ziondoke kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name,
Ninaamuru uchungu uondoke.
I command bitterness to leave you.
Kumbukumbu mbaya zilizokuumiza miaka mingi ziondolewe.
Bad memories that have hurt you for so long to leave you.
Ninaona kumbukumbu zilizokutesa muda mrefu Mungu anaziondoa.
I see bad memories that have been suffered for a long time. God is taking them away.
Kumbukumbu za kusingiziwa mabaya,
The memories of being accused with the things that are not right.
kumbukumbu za kuibiwa.
The memory of being the thing to be stolen from you.
Kila mahali ukienda unaibiwa.
Everywhere you go, things are stolen from you.
Roho ya kukuibia vitu vyako,
The spirit of stealing your stuff.
roho ya kukuibia vitu vyako vya thamani,
The spirit of stealing everything that's precious for you.
ninaiamuru sasa hivi, achilia watu hawa.
I command it right now. Leave these people.
Yes.
Ndio.
Adui hawezi kusimama mbele yako tena.
The enemy will never stand before you ever again.
Kuna roho iliyotumwa maalum kwenye anga lako, kila wakati unaibiwa vitu vyako.
There is a spirit that is sent to your heaven space, and every time things are stolen from you.
Kila wakati unaibiwa vitu vyako kwenye ulimwengu wa roho, unaibiwa na kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kila wakati vitu vyako vinaibiwa.
A lot of time your things have been stolen in the spiritual realm, and it happens in the physical realm. All the time your things have been stolen.
Tazama vitu hivi.
Look at these things.
Get out!
Toka!
Shetani anawaumiza watu wengi mioyo yao kwa sababu ameachilia roho ya kuharibu na kuiba vitu vyao.
The devil is hurting a lot of people spiritually because he's left the stealing spirit in their spiritual realm and the physical realm.
Muunganiko ulioachiliwa na adui wa kuibiwa vitu vyako unavunjika kutoka sasa.
The connection that was left by the enemy has been broken right now.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Achilia vitu vya watu.
Leave their stuff.
Achilia vipawa vyao.
Leave their gifts.
Achilia njia zao za kiroho.
Leave their spiritual parts.
Achilia njia zao za uchumi.
Leave their spiritual finances and economy.
Giza ondoka.
Darkness, leave.
Ninaona watu waliofunikwa na giza.
I see people that are covered with darkness, but you have repented.
Na liamuru hilo giza liondoke kwako.
I command the darkness to leave.
Giza la kichawi.
The darkness from witchcraft.
Giza la maskini.
Darkness of poverty.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Achilia watu hawa.
Leave these people.
Achilia anga lao.
Leave the heaven space.
Achilia anga lao.
Leave the heaven space.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name.
Get out.
Toka!
Mateso ya magonjwa ya miaka mingi.
Suffering of sickness for so many years.
Toweka magonjwa.
Disappear your sickness and disease.
Toweka roho ya magonjwa.
Disappear your spirit of sickness and disease.
Kuna mtu ambaye ana shida kuanzia kwenye mfumo wa koo lake
There's someone has a problem from the throat all the way to your chest.
mpaka kwenye kifua chake. Na kuna mtu ambaye ana shida kwenye tumbo lake.
And another one in your stomach system.
Tumbo lako limekaa kama mtu ambaye kuchoma kisu huku na kisu alafu anavuta pamoja namna hii.
Your stomach. It's like someone has stabbed you with a knife and it's pulling it.
Unasikia uchungu wa kufa.
You feel a lot of pain, almost like dying.
Nguvu za giza wanenea mauti ili wawe pesa zao zipelekwe hospitali zisiwasaidie, iwe kama chuma ulete.
God is telling me that they have spoken evil against you so that your money can go to the hospital, spend money in the hospital.
Mateso yoyote uliyoachiliwa
All sorts of suffering that have been left over you,
yaliyokaa kwenye tumbo lako,
that they are sitting, taking place in your stomach, that they are taking place in your chest, that they are taking place in your throat.
yaliyokaa kwenye kifua chako, yaliyokaa kwenye koo lako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
In Jesus Christ, the living God, I command it to leave.
ninayaamuru yaondoke. Ondoka sasa hivi.
Leave just now.
Achilia miili ya watu hawa.
Leave their bodies.
Achilia miili yao.
Leave their bodies.
Achilia kifua chake.
Leave the chest.
Kuna mtu mwili wake unakosa nguvu.
There's someone that your body does not have enough strength. You feel weak.
Mwili wako umeshambuliwa, hauna nguvu hata kidogo.
Your body is so weak. You have no power at all. You have no strength at all.
No, yes, angalia kule.
Dear, look over there.
Kila mahali mwili wako hauna nguvu.
All over your body, you have no strength.
Na unapata mashambulizi ya kila mara kwa mara.
And you're attacked all the time.
Mungu anakufungua kutoka hapo ulipo.
God is setting you free from where you are.
Nasema Mungu anakufungua mahali ulipo.
I say God is setting you free from where you are.
Kila mahali Mungu anakufungua mahali uliko.
All over the place, God is setting you free.
Get out!
Toka!
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Pepo la udhaifu lililoondoa nguvu kwenye mwili wako,
Spirit of weakness that took away your strength.
roho ya udhaifu ondoka.
That spirit of weakness, leave.
Bwana anakukemea kwa jina la Yesu.
God is rebuking you in Jesus' name.
Achilia miili ya watu wa Mungu.
Leave their bodies.
Achilia miili ya watu hawa
Leave their bodies.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Funguka kwa jina la Yesu.
Be released in Jesus' name.
Walipokupa mkono walinena maneno mabaya.
When they shake your hand, they spoke against you.
Naona mkono wako inua juu unafunguliwa.
Lift up your hands. I see you have been released.
Unatenganishwa na hiyo roho
God is releasing you from that spirit that have grabbed your, captured your precious things.
iliyoshika vitu vyako vya thamani. Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Achilia uchumi wao.
Leave their finances.
Achilia mikono yao.
Leave their hands.
Get out.
Toka.
Uliondolewa kitu cha thamani ukaachiliwa kitu kibaya.
They took something precious from you and they left you something bad.
Out.
Toka.
Nafungua mikono yako kwa jina la Yesu.
I release your hands. In Jesus' name.
Amen.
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 Inuka mwanamke. Inuka uko huru.
Rise up, you're free.
Shama, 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 Elohim.
Get out.
Toka.
Ni mdogo wangu.
Mdogo wako ana shida gani?
Ameparalyze na ana sukari na pressure.
She's paralyzed, she's diabetic and is suffering from high blood pressure as well.
Get out.
Toka.
Kwa hiyo hawezi kufanya nini?
What can she do?
Hawezi kufanya shughuli yoyote.
Hawezi kufanya shughuli yoyote.
Ndio.
She cannot do anything.
Inuka mwanamke.
Rise up, woman.
Tembea. Tembea kuja.
Walk.
Piga makofi kwa Yesu na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Alikuwa hawezi kutembea, anatembea. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Clap for Jesus. This woman could not walk, but now she's walking in Jesus' name.
Makofi tena na vigelegele kwa Yesu.
Clap for Jesus.
Wewe nani ndani ya mtu?
Who are you in this person?
Hey. Hey, hey. Hey. Hey, yeah. Sema moja.
Say one.
Sema mbili.
Say two.
Sema tatu na mwisho.
Say three and final.
Amen.
Amen.
Usirudi tena.
Don't you ever come back.
Uwe huru kabisa.
Be free completely.
Amen.
Amen.
Kuna mama anatoka Mbeya na watoto wake.
There's a woman from there with her children.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Subira Israeli Mwamela.
Toka Mbeya.
Ndio.
Oh. Mmekuja kwa sababu mnamtaka Mungu.
You came because you want God.
Ndio.
Wewe umeokoka muda mrefu na
Ndio.
You saved long time ago and you stood faithfully to God.
ulisimama kwa uaminifu kwa Mungu. Si ni sawa?
Amina.
Am I right?
Wakati umesimama vizuri, wachawi walikuja kwa sababu wanaona kama walikuwa wanawatishia juu ya Mungu wako.
When you stood faithfully, the witches came because they thought like you were trying to threaten them with your
Amina.
Kwa sababu kila wakati ulikuwa unawashuhudia juu ya Mungu uliye naye.
God. A lot of time you were testifying about the God that you serve.
Amina. Amina. Ni kweli nilikuwa napenda kuwashuhudia.
She's confirming it's true.
Sasa wakakaa kikao wakapata uchungu, kwa nini wanawatishia na Mungu? Wao wanapowashuhudia kwa nia nzuri, wao wanaona kwa nini unawatishia.
So they had a meeting because they thought you were threatening them. When you're trying to testify in a good way, they thought it was a threat.
Sasa wakaanza kukutesa, wamekufunga maisha yako, wakafunga na maisha ya watoto.
Now they started to persecute you, bind your life, and bind your children's lives as well.
Matokeo yake umekuwa mtu wa mateso.
The outcome now you're suffering.
Ni kweli mtumishi. Ni kweli askofu.
She's confirming it's true.
Ni kweli baba. Napitia mateso makubwa wote pamoja na mume wangu na watoto wote. Watoto wamekuwa mapoza.
She's confirming it's true in tears.
Hakuna kinachoenda kwangu.
Sio kwa sababu alikosea hawa, kwa sababu tu anamwambia Yesu anaokoa, mimi namtegemea Yesu, wakakasirika. Kwa hiyo wakafunga njia zake, wakafunga watoto. Kwa hiyo watoto naye hawafikii kwenye hatima.
Mambo yamekuwa magumu
The witches and witch doctors got angry because she was testifying in a good way, but they got very angry with her and they started to bind the children as well.
kwa mateso kwenye mji wako,
The suffering in your homes,
yakapelekea sasa unaanza kuwa na magonjwa.
it brought sicknesses in your body.
Moyo unaniuma. Moyo unaniuma.
Moyo unakuuma
She's confirming she's suffering from her.
Kisukari na wiki 4.
na
Inakimbilia kwenye macho, macho hayaoni baba. Macho yanaishiwa nguvu kabisa. Nikasema mimi naondoka. Mungu akasema nenda. Baba nisaidie. Nimepita mimi jamani.
Basi mama,
Now you can rise up.
kwa kuwa umekuja kwa moyo wako wote,
Because you came here wholeheartedly.
Mungu ananiambia atakufungua wewe na watoto wako wote.
Asante.
God is telling me He will deliver you with all of your children.
Asante Yesu mimi kwa kuniona leo. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kuniona. Umenigusa mimi Yesu.
Na atakapokufungua, Mungu ananiambia ataachilia malaika kwenye mji wako, kwenye anga lako na watoto wako siku zote za maisha yako.
Asante Yesu. Asante Yesu.
God is revealing to me that once you're delivered, He's going to set angels on your homes for the rest of your lives.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila teso na kila kifungo walichofungwa mwanamke huyo na familia yake,
Father, in the name of Jesus Christ, all suffering and all the bondage that she has bound with her family,
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
with the authority of the name of Jesus, with sickness and sufferings, from this moment, I command it to leave now.
na yakiwepo magonjwa na mateso, kuanzia sasa na yaamuru yaondoke yote. Ondoka kwa jina la Yesu.
Leave in Jesus' name.
Mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Ondoka kwa jina la Yesu.
Leave in Jesus' name.
Kila mateso yaondoke kwenu.
All sorts of suffering.
The mighty name of Jesus Christ.
Leave from these people. Kwa jina kuu la Yesu.
Asiwarudie tena
Never to come back again.
mapigo ya kipepo
All sorts of punishment from the devil that persecute you.
na yanawatesa yasiwafuatilie tena
Never to follow you ever again.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Na kutoka leo naita malaika wako watakaofanya kituo kwenye mji wa familia hii,
And from today, I call your angels that will make a station over their homes,
ambao hawataondoka milele juu ya maisha yao,
that they will never leave forever,
kuwalinda na kuwatetea na kuwaletea baraka,
to protect them, to defend them, and bless them.
katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Coming from.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina ni Jeremiah Pariken kutoka Kenya.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa nikiwafuatilia kwa mtandao wa Facebook.
Sawa.
Jana nikasema lazima nifike hapa.
Lazima ufike na umefika.
Nikafika jana, so nikaamkia kanisa leo.
Sawa.
Nimekuwa na shida ya tumbo, nimekuwa nikivutwa tumbo kwa muda wa miezi 7.
Miezi 7.
Miezi 7.
Tumbo linaleta shida.
Navutwa huku, nachomeka kifua. Kuna vitu zinatembea kwa magoti.
Nasikia sauti kama ni ya nyoka kwa hiyo upande wangu wa kushoto, mateso mengi mengi. Na kwa wakati ambao umekuwa ukiomba pale, nimehisi nguvu za Mungu.
Ndio. Ukahisi nguvu ya Mungu inakujia.
Nikahisi nguvu za Mungu na tumbo imeachia.
Ndio. Tumbo imeachia.
Tumbo imeachia.
This man is from Kenya. He's testifying that he's been suffering with a problem with his stomachs all the way to the chest and throat. He feels like there's snake going around his body and there's something that's crippling around his body all the way to his legs. But when the man of God was ministering prayers, he felt the power of God upon him and he's feeling free. Glory to God.
Yeah.
Mungu akubariki, nenda na uzima na hali haitarudi tena my friend.
God bless you. God with this healing.
Makofi na vigelegele kwa Yesu kwa uzima.
You will never come back in Jesus' name.
Karibu. Jina lako?
Mimi naitwa Ombeni.
What's your name?
Ndio.
Kuja kwangu hapa ni kuanzia Ijumaa. Na nilikuwa na
Ulikuwa na shida gani?
What was your problem?
shida ya mguu wangu huu.
Oh.
He has a problem on
Kidonda.
Niliguswa na pikipiki area hii, hii zingine zote, na hata hii na mguu mwingine huu hapa.
Oh. Yeah. Ulianguka, ulipata ajali na pikipiki.
Did you get an accident?
Niliguswa tu na pikipiki, kuguswa miguu ikavimba.
Uliguswa tu na pikipiki.
Niliguswa na ile exhaust na mwaka sasa na miezi miwili.
Hapo ngoja. Wewe ulipata ajali ya pikipiki.
Nilipata ajali ya pikipiki, nikaguswa na ile exhaust tu.
Ehe. No, exhaust yake ikakuchoma hapo.
Ikanichoma hapa kidogo tu.
Ehe. Kidogo tu.
Miguu yote ikavimba ikahamia na miguu nyingine.
Na hii ambayo ilikuwa haijachomwa na
Na yenyewe ikaathirika.
ehe, kutoka hapo.
Toka hapo nilikwenda hospitali mbalimbali, nikakatwa nyama ya mguu ikaangaliwa, nikawa naulizwa kuna ndugu mwenye ugonjwa wa kisukari, nikasema sina. Nilihama,
Sasa hali hiyo ikaendelea.
ikaendelea hali ikaendelea, ndio miguu yote ikavimba na ndio vidonda vikajaa. Juzi ndugu yangu akaniambia njoo, iko madhabahu ambayo tukifika lazima Mungu akufungue. Na hata hivi sasa nimeona kusimama sasa.
Umeona kusimama.
Nimepata nguvu ya kusimama hivi nilivyo.
Ilikuwa haiwezekani hivyo.
Nilikuwa nikisimama nashindwa, hata nilivyokuwa hapa nikisimama dakika hizo siwezi kusimama kwa muda unayesimama hivi.
Ulikuwa unashindwa na sheki.
Ningekuwa nakaa.
Oh.
Nikasema nimpe Mungu utukufu kwa sababu nimepata kusimama.
Umepata usimamo, umeponywa. Karibu.
Amen. The man is testifying that he had an accident a couple of months ago, and the exhaust from the motorcycle touched only one of the legs, but at the end of the day, they are all swollen.
Lakini bado nasema
And he's been trying to go to the hospitals. They even took some sort of a flesh to go for test, and they're asking him if he's diabetic or he has a family member that is diabetic, but there's nothing like that. He came on Friday thinking that there was service on Friday, but when the man of God was ministering prayers here, he could feel the strength. And now he's a little bit stronger. He thought it's better to testify to God that at least he can stand, because he could not stand for long.
Kwa hiyo sasa hivi uko vizuri.
sasa niko vizuri, nasema nitakaa kwenye maombi ya siku 3, nitahakikisha nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuwekwa huru zaidi.
Ndio. Kwa siku hizo tatu zote mguu wako utakuwa umekauka kabisa.
Kwa siku hiyo, amen.
Kuja.
For those 3 days that you're going to be here, that leg will be completely healed.
Mungu akubariki, uende na uzima huu.
God bless you. Go with this healing.
Amen. Asante, nenda.
Amen.
Jina lako na kile unachotaka kusema. Ulikuwa na tatizo.
Jina langu ni Martin Emmanuel Mpapa.
Sawa.
Nimefika mahali hapa leo ndio siku yangu ya kwanza.
Ndio.
Kwanza nikiri mbele ya madhabahu hii kwamba wakati akisema funga simu, mimi ufahamu ulinitoka kidogo, simu yangu haina mlio, nikawa iko on, sijafunga.
Au kuifunga. Oh.
Sasa matokeo yake ni wakati natoa sadaka nikamwambia Mungu, mimi sina sadaka, sina hela nyingine, hata kama nitarudi kwa miguu, lakini nataka nikuone wewe Mungu. Nikiwa hapa hapa message ikaingia ya M-Pesa. Deni nilikuwa nadai toka 2017, mtu amenilipa.
This man is testifying that this is his first time to come to church. But when the man of God was praying, I mean, when he was we were to give offering, he said, I did not have any offering. And he forgot to switch off his phone. But when he sat there and listening to the word of God, the message came to his phone that the debt that he had for the past 3 years, his money has been paid. Glory to God.
Kwa hiyo nataka kusema Mungu amekufanyia muujiza.
Mungu ametenda. Shuhuda nyingine, na mguu wangu wa kushoto pia nilipataga ajali mgodini siku mingi kidogo, na yenyewe kama miaka 4 5 hivi.
Oh. Sawa.
Nimetumia kila aina ya dawa, lakini vyote vile ikawa havikusaidia.
Havikusaidia.
Pale uliposema gusa mguu, nyosha, niliona kitu kimeanzia kwenye paja mpaka kwenye unyayo, nikaona kama ubaridi. Mpaka sasa hivi niko vizuri, nimepona.
Uko vizuri. Mpe Yesu makofi.
Nimepona.
Clap for Jesus. Another testimony. He said he had an accident about 4 to 5 years ago, and his left leg was hurting. He's hurting him. When the man of God said, you have received your healing, stretch your leg, he could feel the cold sensation All the way from the waist all the way down, and he's free. Glory to God. Peace, God
Nenda
Mtumishi wa Mungu.
bless you.
Bwana, kuanzia leo milango yako ya baraka isifungwe kabisa.
From
Amina, amina, pokea.
Amen.
today, your doors of blessing, your gates of blessing should not be bound ever again.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.